Mchezaji captain, lakini naomba mtulie. Captain atazungumza kwa niaba ya wachezaji wenzie, atazungumza matarajio yao baada ya kupata viwanja hivi. Hawa kuna watu wanazali sana duniani. Bocco, Aishi, Erasto, Shomari wameshawahi kucheza katika timu ambayo ina viwanja vyake Tanzania. Walikuwepo Azam. Wamekuja Simba, wamekuja na zali lao. Kwa hiyo kuna watu wana mazali yao. Captain John Bocco naye ana rekodi yake, kina kaka mzee wangu Kibadeli na nyinyi hamjafikia. Ndio mwanadamu pekee aliyefunga zaidi ya goli 100 kwenye Premier League. Nyinyi hamjafika 100, mwanamume huyo kaweka kambani goli 100 zaidi. Haujafanya wewe, hajafanya Marehemu Sabu, wala hajafanya Sunday Manara. Chuma kile pale, Captain John Raphael Bocco, mwamba, papa, papa, papa.
Simba! Simba! Awali ya yote kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia wanasimba wote kuweza kuhudhuria katika tukio hili muhimu lililotarajiwa kwa kipindi kirefu, lililopiganiwa na viongozi wetu pamoja na nyie mashabiki kwa kipindi kirefu, ili tuweze kupata mafanikio kama haya. Na leo tunamshukuru Mungu tumeweza kuja hapa na kushuhudia viongozi wetu kuweza kututimizia kitu kilichokuwa kina hamu kwa mashabiki na sisi pia wachezaji kwa kipindi kirefu cha kuweza kututengenezea viwanja viwili vya kisasa kabisa vinavyoifanya klabu yetu pia kuwa timu ya kisasa na kuwa miongoni mwa timu zinazoelekea kupata mafanikio makubwa sana katika bara letu la Afrika na katika nchi yetu ya Tanzania. Sitakuwa na mengi, lakini ni shukrani tu za dhati kwa niaba ya wachezaji, kwanza kabisa kutoka kwa viongozi wetu waliopita pamoja na sasa hivi mpaka hapa tulipofikia. Tunaamini hawakuanza viongozi hao, kuwa kuna wengine walitangulia na kuweza kufanya jitihada zao mpaka kuweza kufika hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba endelee kuwa na moyo huo huo. Tunawaombea kwa Mungu waweze kuishi maisha marefu na wapate weledi mkubwa kuweza kuisaidia klabu yetu kwa mawazo kwa viongozi wa sasa hivi na kuelekeza njia walizopitia wao kama ushauri ili tuweze kufikia malengo. Pia kabisa nimshukuru mwekezaji wetu pamoja na viongozi wetu wa sasa hivi kwa jitihada kubwa walizozifanya. Naamini wamepitia changamoto nyingi sana mpaka kuweza kufikia hatua hii tuliofikia sasa hivi kama klabu kwa ujumla.
Oya, yule mshikaji anakaa pale, channel inaingiliana yule.
Kwa hiyo nimshukuru mwekezaji wetu kwa jitihada pamoja na bodi nzima kwa ushauri waliokuwa wanampa na kuweza kutekeleza yale yote waliokuwa wanapanga kwa ajili ya kuleta maendeleo katika klabu. Nitakuwa mchoyo wa shukrani nisipoweza kuwashukuru nyewe mashabiki wetu, kwanza mliojitokeza kwa wingi kwa siku ya leo katika eneo hili, pia mnaojitokeza kwa wingi katika viwanja tofauti, sio Dar es Salaam bali hata mikoani. Kiukweli tunapata mapokezi makubwa kabla hata ya mechi. Tukifika airport au tukifikaga hotelini, wanajitokeza wanasimba wengi sana kuja kutupokea na kuwa wanatuongezeaga sana morali ya kuweza kuipambania timu yetu.
Masudi, mic yake iko on. Ndio ina nani channel inaingiliana sasa.
Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki wa Simba, niwaombe muendelee kuwa na imani na timu yenu, viongozi wenu, wachezaji wenu, muendelee kuwa na upendo, muweze kuwapa support viongozi pamoja na sisi wachezaji ili tuweze kufanikisha kila malengo ya klabu kwa kila msimu na kwa miaka ya baadaye. Mwisho kabisa niseme ni kama deni kwetu. Viongozi wamefanya kazi yao, mashabiki mnafanya kazi yenu, tunaona, na sisi pia tunajaribu kufanya kazi yetu, lakini bado kazi yetu ni ya mwendelezo mkubwa. Kwa hiyo tunaamini kwa hivi mlivyotupa, hivi mlivyofanya kwa kipindi hichi, sisi tutatumia hivi viwanja viwili kama chachu kwetu kuweza kulipa fadhila kwenu nyie kwa jitihada mlizozifanya kuweza kuipigania timu. Kwanza kwa msimu huu tumeweza kupotea katika mashindano ya kimataifa, lakini tunaamini tuliteleza kuwa tunaitafuta tena nafasi tuweze kushiriki kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo cha kwanza tunatakiwa tucheze kwa nguvu katika ligi tuweze kuchukua ubingwa.
Naamini tunaenda kuelekea katika mchezo mkubwa sana. Mchezo mkubwa sana na mpinzani wetu mkubwa. Niseme kuwa tunajua jukumu letu. Kaka yetu alitangulia, mzee wetu amefanya kama ombi, lakini mimi nasema sio ombi. Kwanza ni jukumu letu kuweza kuifunga timu yoyote iliyokuwa mbele yetu ili tuweze kufanya vizuri kupata ubingwa. Kwa hiyo niweza kuahidi kuwa tutaenda kupambana kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote, ili tuweze kuchukua pointi tatu muhimu katika tarehe 4 na kuweza kuendelea kufanya vizuri katika msimu wa ligi. Mwisho kabisa niseme kuwa tumetajiwa baadhi ya rekodi, lakini naamini kwa rekodi iliyokuwepo mikononi mwetu sasa hivi ni ya kuweza kuvunja rekodi ya mtu wa kwanza ambaye hadi sasa hivi anashikilia, aliweza kufunga goli 3. Kwa hiyo naamini timu yetu ina washambuliaji wazuri kwanza. Pia kuna wachezaji wenye chachu wa kutaka kuvunja rekodi inayoingia katika historia ya klabu. Nisijitaje mimi wala nimtaje mtu mwingine, lakini naamini tunaenda kuivunja rekodi katika tarehe 4. Asanteni sana. Simba! Simba!
Kapteni huyo. Ndugu zangu, ili ahadi za wachezaji wale zitimie, tuwe tunakuja uwanjani. Sisi tunashikilia rekodi ya kuongoza kwa kujaza viwanja Afrika. Tunataka tuifanye na kwenye ligi, tusiishie kwenye michezo ya kimataifa. Mikoani siku hizi wanaenda sana viwanjani. Dar es Salaam mnaniangusha, Dar es Salaam mnaniangusha. Sasa na mimi nimejipa jukumu na nimemwambia CEO, kama viwanjani hamji kwenye ligi kuu, kwenye mechi za ligi, mie siwezi tena na sitoshi kwa msemaji wa Simba, maana nitakuwa sifiti. Yes, inabidi nikae pembeni. Yes, kwa sababu hamji uwanjani, lazima mje uwanjani. Mbona kwenye ligi za mabingwa mlikuwa mnakuja? Wale wanahitaji wavunje rekodi, lakini silaha yao kubwa ni nyie mkiwashangilia. Sawa? Kwa hiyo tukubaliane, tutaanza kurudi tena viwanjani, sio? Tutaanza kurudi tena viwanjani, sio? Na sasa hivi kampeni yangu ninakukamata mtu kwa mtu. Lazima tujaze uwanja wa Uhuru na Taifa. Sisi ndio Simba. Sisi ndio nani? Simba. Tena wote wote wote, we are champions. Yes. Sasa ni salamu za shukurani kutoka kwa wajumbe wa bodi, lakini kipekee ningependa kutambua uwepo wa dada yangu Jasmine ambaye alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Dada yangu Jasmine, naomba usalimie ulipo. Dada yangu Jasmine, mke wa Victor Costa na Mpoka Nyumba, center kwa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Na nyie changamkeni fursa. Wachezaji hutakiwi ukaoa, wachezaji unaoa humu humu. Kuna dada zetu hapa umekaa mnawaacha, muoe humu humu. Si ndio kina dada? Hamjaoa wengi hapa, hamjaoa. Na kina dada bado wadogo mmekaa tu. Nyinyi vipi bwana? Ningependa sasa nimwite kakaangu Suleiman Harub, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, japo wasalimie na wale wasiomfahamu kwa washabiki wamuone. Sasa kakaangu huyu anajitoa toka wakati yuko katibu wa chama cha mpira Mbeya. Naomba usalimie wana Simba wa kujua walau kwa dakika moja kidogo, kwa wale wasiokufahamu.
Simba! Simba! Asante. Kwa jina naitwa Suleiman Harubu, ni mjumbe wa bodi. Wana Simba, kama alivyosema siku moja mwenyekiti wetu wa bodi kwamba hii klabu tunataka iwe klabu kubwa katika Afrika, sio tu Tanzania. Na sasa ndiyo mipango inaanza kutekelezwa na nafikiri tunaona kwa macho. Kwa hiyo ni safari ambayo tunaelekea kutimiza yale ambayo mwenyekiti wetu wa bodi chini ya mwenyekiti wetu wa bodi na mwenyekiti wetu kaimu mwenyekiti wa klabu wa wanachama, tunakoelekea sasa ni kuhakikisha Simba inabadilika, inakuwa klabu pekee katika Afrika Mashariki ambayo